Mtazamaji wa 7 Media, 7 Media tumetembelea katika shule ya msingi Mivinjeni inayopatikanika katika kata ya Kurasini wilayani Temeke. Kikubwa zaidi ambacho kimetuleta hapa ni kuvunjwa kwa shule hii ya msingi Mivinjeni. Shule hii kama ambavyo unaitazama mtazamaji wa 7 Media kwa sasa inavunjwa. Sasa tumefika hapa, kikubwa zaidi ni kutaka kuzungumza na uongozi wa shule unasemaje, lakini pia wananchi wanazungumziaje swala hili. Je, walikuwa na taarifa ya kuvunjwa kwa hii shule ama imekuwaje? Mimi naitwa Mikidadi na nyuma ya kamera yupo Yasini DJ.
Shule na kijana wangu anasoma hapa, na tangu juzi nimeona harakati za kung'oa shule mabati na kuvunja kiujumla, na sina taarifa yoyote juu ya kuhamishwa kwa hii shule. Lakini tumejaribu kuhoji kwa wananchi wenzetu na wazazi wenzangu, na wao wamepigwa na butwa kuhusu hili jambo.
Jina naitwa Majuba ambayo nafahamika katika huu mtaa wote. Nilipata tu taarifa ya uhamisho wa mwanangu. Ilikuwa ni mwaka juzi. Tuliambiwa kwamba watoto wanatakiwa wahamishwe kutokana na shule ambao mfumo ambao umeanzishwa hapo shuleni. Walimu walituita, wakatuweka kikao, wakatuambia kwamba kila mzazi achague mwanae kwamba aende shule gani ya kusoma. Lakini katika hii wilaya ya Temeke.
Maana mfumo ambao ulikuwa umeanzishwa ni mfumo gani?
Mfumo ulioanzishwa ni English medium. Ndio ilikuwa imeanzishwa hapo. Kwa hiyo walivyoanzisha vile kutoka mtoto sio alianza katika msingi ule awali yani. Kulikuwa hakuna na somo la Kiingereza lilikuwepo lakini hayakuwa yote isipokuwa Kiswahili tu, si ndio? Ambayo sasa wale watoto walishindwa kuperform kwa sababu Kiingereza haikuwa ni lugha ya mwendelezo pale shuleni, ilikuwa ni ya darasani tu. Kwa hiyo watoto walikuwa hawana uelewa ule wa kushika ile lugha kwa haraka. Kwa hiyo walimu walichokifanya wao wakaona kwamba wale watoto watawachanganya, watafanya pia kufeli kwa mtihani kutokana masomo yale yamekuja kwa Kiingereza yote. Kwa hiyo walichokifanya walimu wakatuita si wazazi ili kufanya uhamisho kwa watoto wetu.
Na ulikuwa unachagua shule ambayo wewe unaitaka mzazi. Na vipi kuhusu gharama za uhamisho
Kiukweli gharama walizifanya wao, hatukufanya sisi wazazi. Isipokuwa tuliambiwa tuchague kwamba ni shule gani mtoto wako anataka asome.
ambayo ipo ndani ya manispaa ya Temeke?